Ahly hawezi kutufunga sisi. Ahly kuifunga Yanga haitawezekana. Kwa hiyo msimu unaokuja sisi tunaombea timu mbili hizi tukutane nazo katika hatua zozote. Mamelodi kwenye mituano, Mamelodi na Ahly, sisi ndo timu ambazo tunazitaka. Wakati wa wenzetu wao wamemaliza mwendo, wamekimbia kabisa, wameona mashindano haya ni magumu. Sasa ugumu wa mashindano ina maana wewe kufanikiwa ni ngumu, anakwenda kupambana na timu ndogo za shirikisho. Sehemu ambayo sisi Yanga tumefika fainali alimanusura bila kuletewa mvua, kipindi kile tujapata dawa ya mvua, ina maana sisi tungekuwa mabingwa sasa hivi wa shirikisho wa kombe dogo.
Bila kuletea mvua.
Ya mvua ilikuwa kikwazo, lakini Yanga sasa hivi wametafuta dawa ya mvua, tunashinda. Tunacheza Simba na Yanga ile tukapigwa mbili ule msimu, 2-2. Kibu na nani sijui na Inonga, mvua ilinyesha. Fainali wakatumiminia bonge la mvua kule. Mimi nakwambia ni kama ulihudhuria Algeria, ulikuwepo na wewe, uliona.
Iwe mvua iwe jua, si unasemaga hivyo?
Dakika 86 Morrison ameingia, moto umewaka. Aziz Ki wa moto. Imekuja mvua dakika 88 kule tena. Hapa imepiga, kule imepiga. Kwa hiyo mvua ilikuwa kikwazo, lakini msimu huu tunacheza Simba na Yanga mechi ya kwanza, mvua ikaja, mtu kala 5. Tunacheza mechi ya pili, mvua ikaja, kala 2. Tunacheza na Belouizdad, mvua imekuja, wamekula 4. Kwa hiyo sasa hivi tumepata dawa ya mvua. Naamini tunakwenda kuwa mabingwa Afrika. Na bado tutatawala soka la Tanzania na Afrika Mashariki. Sisi ndo kitu ambacho tunakifurahia na tunapenda kusikia hizi habari za kwamba tunahitaji ubingwa wa Afrika.
Wengi walijua ni ngumu sana Stephane Aziz Ki kusalia kwenye viunga vya Yanga kutokana na hela ambazo alikuwa anazihitaji, lakini pia uwezo wa Stephane Aziz Ki umekuwa bora zaidi ukilinganisha na vile ambavyo alikuja, lakini pia amekuwa mfungaji bora kwenye msimu ambao umemalizika.
Aziz Ki bana, kumbakisha ilikuwa ni ngumu kwa sababu Waarabu sio kama wanawasajili wachezaji kwa sababu ya uwezo. Wanawasajili hao wachezaji kutokana na kupunguza pressure ile timu kwamba Waarabu wenyewe wanataka wale wenyewe tu. Sio kama unanielewa. Waarabu wanataka kama makombe wachukue wenyewe. Huwa hawataki timu ambazo zinakuja kuleta ushindani kwenye michuano ile ya CAF. Achana na ile midogo hii ya CAF Champions League. Huwa hawapendi kabisa kusogelewa. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaangalia zile timu ambazo zinaonesha uwezo kwenye msimu husika, wanakwenda kuchukua wachezaji muhimu ili kuwarudisha nyuma. Hata wale wachezaji wanawasajili sio kama wanaenda kuwatumia moja kwa moja. Wanawatumia tu kidogo ili mradi wanazugazuga, wamepunguza nguvu ya timu. Kwa hiyo hilo tushalishtukia. Na Yanga sasa hivi kwa sababu tuna viongozi vijana wanaongea na wachezaji mapema kujadili mikataba mipya, lakini kuangalia maslahi ya timu yetu. Ndio maana unaweza kuona Aziz Ki mara kadhaa amekuwa akisema kwamba yeye yupo Yanga kwa ajili ya kuipa kombe la Afrika. Hawezi kuondoka Yanga mpaka aipe kombe la Afrika. Yeye ni maneno mazuri ambayo yanatia faraja na yanaleta mwanga kwenye timu yetu kwamba ipo siku tunaamini tutaweza kuchukua ubingwa wa Afrika.
Aziz ana mapenzi na Yanga sana eh?
Sio mapenzi, anaangalia malengo, afu ameona kiu ya wananchi wengi ambao wanampenda kwamba kiu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Sio robo finali wala nusu, ubingwa wa Afrika. Sio na hapa naposema ubingwa wa Afrika simaanishi shirikisho. Ubingwa wa Afrika, CAF Champions League. Ndio makombe.
Niweke hivyo waelewe.
Ya, lazima utofautishe kwa sababu hii michuano unajua ni ya CAF yote. Lakini kuna mengine ni Masudi ya Abiola, ndo yale shirikisho luza. Yale sisi kusema ule kweli tushatoka huko.
Nani?
Abiola Cup. Kwa hiyo hauwezi ukalinganisha na ile CAF Champions League na Abiola Cup. Unajua
Lakini nimeiona kama mbaya hivi kwa sababu mtani anashiriki kule.
uhalisia. Unajua Simba ni watu fulani hivi, unaweza usiwaelewe kuna muda, lakini ni watu fulani wenye akili kweli, Simba na mashabiki wake. Simba kuna muda walikuwa wanasema lile kombe la Maluza. Sisi tuko mimi nilikuwa sielewi binafsi. Sasa Maluza vipi, mbona ni kombe la Kafu? Na kuna nembo ya Kafu pale, wanasema hilo ni kombe la Abiola.
Simba oh.
Simba. Hilo ni kombe la watu walioshindwa.
Sisi tukasema jamani, Manara alikoseaga tu. Amna. Manara alikuwa sahihi. Ili ni kombe la luza bwana bwana. Mimi ndo nimethibitisha msimu kile ni kikombe kidogo. Na CAF wakagundua hilo, wakasikia hiyo kauli imetoka kwa Simba.
Kila umesema kila ni nini? Kila ni nini?
Kile si ni kikombe cha luza.
Kikombe kidogo
Kidogo kwanza kakombe kapo hivi, kafupi.
ambacho ndio wenyewe mlikuwa mnakigombania msimu uliopita.
Yaani sisi unajua kwa nini tulifunga fainali? Mimi niko najiuliza sawa ni mvua, lakini bado wachezaji wa Yanga walikuwa wanawaza kitu kimoja kwamba sasa sawa tukichukua ubingwa kakombe tunashikaje?
Unasema ni mvua.
Mwamnyeto mrefu ujue. Anakwenda kushika kakombe kama kiatu cha Luis Miquissone hivi. Ile kombe halipendezi. Angalia CAF Champions League refu hivi, kapteni akishika kweli ile kombe. Kwa hiyo CAF wakajaribu kupitia maelezo, wakawa wanasikiliza maoni ya watu, wakawaelewa Simba kwamba lile ni kombe dogo, ni kombe la luza, ni kombe la watu ambao hali yao ni ya chini sana. Yaani kama ni maisha, wale wangekuwa wanapata zile pesa za nini za TASAF washiriki wa kombe lile. Kama ingekuwa ni maisha, ina maana zingekuwa ni kaya zenye hali maskini, ni kaya maskini ambazo zingekuwa zinapewa nini zile nini wanaita? Sio ruzuku, zile familia ambazo hazijiwezi ndio watu wanaoshiriki michuano ya shirikisho ya maluza. Kwa hiyo CAF akasema timu zinazoshiriki klabu bingwa ni timu ambazo zinajiweza. Kwa hiyo haiwezekani timu ukatoka sehemu unaojiweza ukaenda tena sehemu ya watu wa chini unamalizia chakula. Kwa hiyo maskini maskini, tajiri tajiri, milango ikafungwa. Sasa hivi ukiwa Champions League huwezi kurudi shirikisho. Ni maoni ya Simba hayo. Umeona? Kwa hiyo lazima tuweze kutenganisha maskini na tajiri. Maluza lazima
Hapo hapo kwa tafsiri yako maskini ni nani, tajiri ni nani kwenye
watu wanaoshiriki kombe la shirikisho ni maskini wa chini.
maskini,
Wanapewa misaada huko chini ya TASAF. Lakini sisi Champions League tuko juu kabisa, ni huku sisi ni matajiri.
matajiri?
Huku huwezi kukanyaga huku, hii ngoma ya watu wazima hii. Huwezi kukanyaga. Ndio maana
Maana Azam wapo.
hata ukienda kwenye draw, siku ya upangaji wa draw CAF wanaanzia watoto kwanza wakalale. Wasije
Hivi watu wanawaza eti kwenye draw Al Ahly na Azam.
Al Ahly na Azam. Sasa Azam kwani unachukuliaje? Azam wako fresh. Simuona wakina Yannick Bangala wako wanacheza mpira, wakina James Akaminko wako vizuri. Wakina Faisal Salum wanacheza mpira wa kikubwa kabisa. Wako vizuri. Sasa kweli Jobe aende akacheze michuano ya CAF Champions League? Baba Kalisali sijui akacheze kule. Onana akacheze CAF Champions. Ni kuaibisha michuano, ni kuishusha hadhi. Kumbuka hata CAF wana malengo ya kwenda mbele zaidi. Sasa unapokwenda kuwapelekea wachezaji ambao hawavutii wanapokuja wageni. Kwa mfano Arsene Wenger amesema hawezi akakanyaga tena kuangalia mpira wa Afrika. Alikuja kwenye ufunguzi pale.
Nini kilimboa?
Ameona mpira mbovu, haelewi. Sasa akiangalia Ahly inacheza peke yake. Simba wanabutua butua mpira, Wenger akachoka, akachoka, anataka kuondoka kwa sababu ya kiwango cha Simba. Hata CAF wameliona hilo. Nafikiri Simba sasa hivi imeshushwa na mwakani itaondolewa kwenye mashindano ya African Football League, haitacheza.
Sawa, tumalize kwenye hili. Usajili umefunguliwa,
Tayari
umeshafungua toka tarehe 15. Kwa
kakosa nini? Mchezaji gani? Yaani kila mchezaji leo.
hamuhitaji mabadiliko.
Mimi naamini Yanga watu wamkata mchezaji yoyote. Nafikiri wote watabaki. Labda kama mchezaji ambao wameomba kuondoka. Bwana, mimi naomba niondoke nikatafute maisha sehemu nyingine. Hauwezi kumkatalia mchezaji, ndo atakaoondoka. Na ukikuta Yanga amesajili, ujue kuna mchezaji aliomba kuondoka. Pengine anataka labda akabadilishe mazingira, pengine amechoka kunyanyua makwapa kila mwaka, pengine wameshachoka mapaledi ya kila siku, ya kila mwaka. Kwa hiyo wachezaji wako hivyo, anaenda kutafuta changamoto zingine. Sawa. Kwa hiyo hao ndo wachezaji watakaoondoka.
Sio uwezo, sio kwamba
Lakini hakuna mchezaji ambaye amewahi kufikiriwa Yanga ataachwa msimu huu. Thank you zote zitakuwa za upendo. Thank you za kuomba. Sio thank you za kwamba umeshindwa. Sio thank you za kufeli. Ile ndo Yanga ilivyopikwa. Sawa.
Yanga inaishi vizuri na wachezaji, Yanga haina madeni, Yanga haidaiwi, haina kesi, timu imenyooka kila kona. Hii ndo timu. Japo kuna tuchangamoto moja na mbili, lakini haimaanishi kama ndo serious.
Changamoto tu ya madeni, kufungiwa.
Amna. Amna, amna. Unajua kuna wachezaji hawajui utaratibu, kuna watu hawajui utaratibu. Deni alimfungi mtu kirahisi hivyo. Mimi nimekwambia bwana, kwanza sio deni. Bwana, mimi pesa yako nitakupa msimu fulani nitakulipa. Sasa wewe kwa sababu unataka kuandikisha chuki, unaanza kushtaki sijui wale wachezaji wale ndio walikuwa wanatufelisha, wasingefika fainali. Lakini sasa hivi tuna wachezaji ambao wana maadili. Hamna kesi yoyote Yanga. Na ile ndio timu. Lakini pia kudaiwa ni sifa kubwa kwa timu ambayo ina malengo. Kudaiwa ni sifa kubwa kwa timu ambayo ina malengo. Ukikuta kuna timu haidaiwi, ujue imepoa, haina malengo. Ina maana yenyewe imekubali, imekizi. Hivi kuna mtu anatosheka na pesa kwamba mimi hizi hela zinatosha?
Unataka kuniambia Al Ahly Mamelodi wanadaiwa?
Wanadaiwa. Wanadaiwa vizuri sana. Mamelodi anaweza sidaiwe, lakini Ahly lazima anadaiwa.
Anadaiwa nini Al Ahly? Pesa.
Anadaiwa pesa. Aje yule alikuwa anawadai, si alienda kuwashtaki. Aje yule Mnigeria. Timu yenye malengo lazima idaiwe. Hata kama idaiwi na mchezaji, itadaiwa na serikali, itadaiwa na taasisi zingine. Hiyo ndo timu yenye malengo. Afu Ahly anaweza sidaiwe kwa sababu yeye amejipata makombe 12 ya CAF Champions League, huyu amejipata. Yanga sisi tunataka twende kule aliko Al Ahly, unafika vipi bila madeni? Mimi nakusajili mchezaji, tumekubaliana bana, nakusajili kwa malengo haya. Alafu wewe unachokuja kunionyesha tofauti na yale malengo ambayo tuliwekeana. Mimi nakuweka pembeni, namchukua mtu mwingine. Alafu wewe tutamalizana. Sasa kwa kuwa wewe una hasira unataka tumalizane pale pale. Kitu ambacho sio kweli na sio sawa. Ndio maana unakuta mtu anaenda kushtaki, lakini mwisho wa siku klabu hiyo ina survive. Tunatambulisha majina muda sio mrefu. Haya, imefungiwa nini timu? Haijafungiwa. Sema ni taarifa watu zinazofika watu kubadilishia maana.
Sawa, nikushukuru.
Asante.